Bo, vijana wenzangu wala wazee wenzangu, napasha washauria hivi. Kadiri jinsi tunajitegemea kwa barabara yetu hapa ambayo mahali tunapoishi tunapasha patimika mzuri, tunaishi fasi pasafi, tunatembea kwenye barabara safi. Lakini Bulaya bukeisha, Bulaya iko njo Bulaya, Bulaya buko mkichwa, Bulaya bunaishi kwa nguvu na mafikiri, kuongozana kimafikiri. Lakini Bulaya ni usalama, tunapenda njo usalama. Kama tunaishi katika nchi ya Uganda ni usalama, hakuna mtu wa kugongea mlango, hakuna mtu wa kusumbua. Lakini tukiungana kwa mkono mmoja, hakuna kinyi itatushinda katika vijana ambao wanakuwa na nguvu.
Tulitembea kule chini, tuliona kundi ya watu balikuwa na problemu ya barabara, hapo peke wakashitengenezea barabara ni ba Mukondo baboda. Sana nyie wenye mko na mai, shida yenu ya mai mnangoya tena bakubwa ama nyie hamwezi tafuta na nyie peke solution entre nyie kisha kukanalize hii mai muitengeneze?
Mbo ile tunaweza pima, lakini tulishai nani tushaikaria wa kutengeneza njo mwenyewe anatudharau ku.
Maana ingelikuwa nyie wote mnajua tengeneza kama mshaitengeneza. Ndio tatizo ile. Ya government iko nasikia na watu wote biko natufuata sasa kupitia dunia mzima biko natufuata. Sasa papa nilikuwa nataka uliza signe ya hii, ninakuonyesha ke hii signe ya hii barrière. Donc hii barrière ina signifie nini? Hii. Watoto wa mama watazamaji wa City Cobra TV, kwa mara nyingine tena watoto ya mama walilomba wawaoneshe Mukondo. Alors kama wewe uko hapa unasave deja kwenye niku kwenye Mkondo inaanzia ni hapa kumai, mnyewe peke mko najionea kwa hii bonde hapa ya kumai. Alors kunyie benye amu ya juaka Mukondo, leo tuko natembelea Mukondo ya ndani, hatutatembelea mule mu centre ville, mu centre ya Mukondo parce que tushakapitia deja mu Mukondo. Leo tutatembelea mu quartier ndani ndani kubaonesha maisha ya ba réfugiés ya Mukondo. Alors na wewe mwenye uko na besoin ya kuona Mukondo mu center, ingia tena ku City Cobra TV utaona vipindi vyetu vyetu tushakatembelea mu Mukondo ya center. Lakini kwa leo tutatembelea njo ndani ndani kule na Katsimini kwa découvrir vie ya watoto ya hapa Chaka kwetu Mukondo. Na usikose tena ile ile desturi yetu tu ya kushare, kucomment, kupartager na kusubscribe juu upate mafasirio zaidi, upate vipindi zaidi, upate. Na leo tena City Cobra TV inakuleta Mukondo A.
Kimie mita 10.
Ah ah, haiwezekani ule niko kiana yetu ule.
Mungu akulinde, Mungu akulinde.
Yewe yewe.
I fresh.
Wandugu wapenzi watazamaji wa City Cobra TV, na hapa niko kubonde bara la Sose Dam tu na kwenda Mkondo A. Alors tunaona bavio nao wanashimama pia wanafanya kazi, tunataka watu expliquer jua nini wanajikutana hapa na jua nini wanafunga hii activity yetu. Bon, mjisikilie nyewe peke watoto ya mama. Jambo papa.
Ni jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Bananita Yohana Ngendaimana.
Papa nitauliza unaishi wapi?
Naishi Mkondo A zone.
Mkondo A zone. Maana hapo kwa tunaanzia deja ni Mkondo.
Hapa tuko katikati ya Mkondo zone na Mkondo na damu tu.
Na damu tu.
Ya.
Sasa papa nilikuwa nataka uliza activity gani yenye mko nafanya hapa juu mji ya bakutanishe hapa?
Tunatengeneza barabara kwa sababu hapa watu wanaanguka sana, wanapata ajali. Ndio kwa maana tunatumika hii barabara mzuri sana kusema watu watembee mzuri kwa barabara. Juu nguvu tunatumikisha nguvu zetu sisi wa vijana wa Mkondo A zone.
Sasa nyie mko banani juu mutengeneze barabara? Munge ngoya leta serikali yo peke itengeneze barabara.
Tunasaidia, tunajisaidia sisi wenyewe kwa sababu tunasafiri kwa barabara.
Ndio maana yake hamuna amngwe leta ikue ifanye vitu vyake, menye peke mnatia force.
Tuko na ofisi, tuko na ofisi yetu.
Ndiyo tuko na ofisi.
Jambo.
Jambo sana. Kwa majina ni Chaimani Bahati Korode wa bodaboda stage Mkondo B.
Wewe.
Ndio maana tulikuya hapa kwa hii barabara ilikuwa ishaharibika sana, inaleta majabu ya mingi sana. Sasa kwa hivi tunaomba usaidizi bwa mubarabara juu isha kuwa ya hatari, hakuna kwa kupitia, watu wanaanguka kila siku kila siku. Kwa hospitali maaksida za mabarabara mbaya ni ya mingi sana. Government kama inatusikia, tunaomba usaidizi. Asante.
Ya government iko nasikia na watu wote biko natufuata sasa kupitia dunia mzima biko natufuata. Sasa papa nilikuwa nataka uliza signe ya hii, ninakuonyesha ke hii Hii signe ya hii barrière. Donc hii barrière ina signifie nini? Hii.
Asante sana. Hii kamba inatusaidia kwa kila bodaboda au kila mkaaji wa hapa akuya tusaidie hapa, tusaidiane kwa hii barabara, na mwenye hana anatupatia hata 1000 ya mai, tunaona kama tutashusha nini magharibi tukitoka kwa kazi.
Mwenye ana nini? Mwenye ana nini?
Mtu mwenye hana uwezo ya kutumika ana wajibu ya kufika hapa, anatupatia 1000, tunatumia maji tukiwa kwa kazi.
Maana ni kusema mwenye yuko na force anashimama anatumika na nyie, sasa vile ule bode yuko nakuya.
Ndio, ndio,
Akikuwa yuko na nguvu anashuka anatumika na nyie. Na kama anaona kama iko presse anaacha 1000, 2000, 3000.
ndio.
Sana zile pesa zitaenda wapi?
Zile pesa ni pesa za maji, tutakunywa maji na tuko kwa kazi hii.
Asante.
Ndio,
Bon, kupitia ile nitaka tu nikuulize kidogo juu tuko na emission yetu ni kuonesha maisha ya Chaka na kisi tunaishi.
ndio.
Unaweza tupigia historia kidogo tu ya maisha hapa Chaka, kisi vijana wanaishi, watu wote wanaishi hapa Chaka kupitia Mkondo A kwenye unaishi.
Asante. Mkondo hii hapa au Mkondo zone, tunaishi maisha ya taabu, sababu hata mpokero haiko, na mwenye alibahatika kupokea sasa hivi anamtia yako deni ya milioni 9, milioni 20 ya deni ku Equity Bank yake, kuliko angepata chakula anaenda lipa madeni sasa zenye hakukamataka. Hiyo ni shida, tunaishi kwa shida hapa Mkondo kabisa.
Sasa zile deni zinatokea wapi? Hawezi jua source bilefika ai mtu au tumikake kusema kupatia deni ya milioni 1, milioni 2 bilipitika bitokea ai.
Source hatujui ilitokea wapi, na kabisa tulishashangaa. Tunashangaa kuona mtu haujakamataka deni, uko na Equity Bank yako ya kuletea wako pesa za kukula, unaenda kuta ko deni ya milioni 20 zenye haukukamataka, unakosa utaishi maisha ya namna gani kwa Chaka?
Lakini unapokea lakini.
Tunakuwa bandibuze.
Sasa nitauliza nyingine question.
Ndio.
Sasa unasema maisha yanakuwa nguvu. Sasa ni effet gani unasema maisha yanakuwa nguvu, pesa inakosekana, lakini kila siku barabara watu wanalewa. Binapitikanaka ai pesa hakuna, mebatu biko nalewa kila siku.
Asante. Kulewa waragi ni 500. Kama ulienda kwa jirani alipata 500, wewe na haukupata, waragi ya 500 ni karibu kabido. Mtalewa tu. Kulewa sio kuwa na pesa, hapana. Kulewa ni urafiki. Huenda mtu alitoka Kongo ameuzisha gold yake, iko na mtwaro moya, atauza kagaloka waragi watu 10 batalewa. Hakuna shida.
Sasa vile wewe kibinafsi unaweza fanya nini ama unaweza shauria nini kwa juu ya kuleta maendeleo kwa maisha ya watoto yote ya Mkondo?
Kwa hiyo kwa kusaidiana, tungeomba usaidizi wa uongozi, wanatuletea makazi, OPM na zingine mashirika wanatuletea makazi, tunaona kama tutapata makazi tuishi.
Grand, naamini nitauliza sasa kama kwa mfano mpokero naisha vya Ulaya vinaisha jua mingi banatarejea Ulaya mpokero. Kwa mfano vile vitu viishe sasa wanasema hakuna mpokero, hakuna Ulaya, hakuna nini na nini. Tunaweza fanya hiyo, unaweza wewe unaweza wazia maisha kinamna gani juu ukombatre ile yote na uweze kuishi.
Sasa pale mpokero kaisha. Na sasa hii mesi ko napokea basha nitosha kwa mpokero. Me maisha yenye iko nikabahatika napata kare nguvu naenda Rukoba. Rukoba kama inakata sema njoo pale shida itapatikana. Na hivi katufukuzayo. Akili ya kusema oh mupokero bashanitosha. Ni kwa 7,000 na bashaitosha. Kisha nitaishi hayo tu. Niko naenda Rukoba na hii kama unatajabu inaisha pale ni kukufa saa mnyama.
Sasa wewe unaweza shauria wenzako bajene nini? Sasa vile bon, acha nigeukie kwa papa juu wazee ndio wanakuwa na sagesse sana, biko na hekima na wanatutangulia ku dunia, wanajua mingi. Papa, kwa mfano Bulaya inaisha leo. Mpokero wanakata na kila kitu wanasema bon, kila mtu ajidebrouille, mwenye na nguvu agombanishe nguvu zake juu ya kuishi. Unaweza shauria vijana nini?
Bo, vijana wenzangu wala wazee wenzangu napasha washauria hivi. Kadiri jinsi tunajitegemea kwa barabara yetu hapa ambayo mahali tunapoishi tunapasha patimika mzuri, tunaishi fasi pasafi, tunatembea kwenye barabara safi. Lakini Bulaya bukeisha, Bulaya iko njo Bulaya, Bulaya buko mkichwa, Bulaya bunaishi kwa nguvu na mafikiri, kuongozana kimafikiri. Lakini Bulaya ni usalama, tunapenda njo usalama. Kama tunaishi katika nchi ya Uganda ni usalama, hakuna mtu wa kugongea mlango, hakuna mtu wa kusumbua. Lakini tukiungana kwa mkono mmoja, hakuna kinyi itatushinda katika vijana ambao wanakuwa na nguvu. Mambo yote ile.
Sasa papa, nitaka kudéranger kidogo tu. Ni kesho ya nikuya mkichwa mbio mbio. Sasa unashauria nini wale wazee wenye banatumikisha kama wengine juu kupata dossier? Sasa vile kwa mfano mimi niko jeune, mimi natongoza kama mtoto wako, mimi unaona ke unatongoza mtoto wako, faut pitié kumioni akizi hata violence juu pate Bulaya. Unaweza shauria wale bavie nini? Juu unasema kuishi hapa ifo kukua na bio kuishi na amani, ile amani.
Unaweza shauria bavini be wanakrea ka idéologie ya vile mukrele mwingine insécurité juu apate Bulaya.
Alors maintenant idéologie ya vile ni shetani ambaye anabatawala. Kila mtu anakimbia kwa ajili ya shida yake. Mtu mwenye alikimbia na shida yenyewe haimuhusu, anakimbia kwa ajili ya kutafuta Bulaya, ndio anabebesha kutafuta dossier ya mbio mbio. Lakini kushauri ya mzuri ni kuishi kwa usalama, tunaweshana, tunaoana kama watu wazima, kama watu wa miaka inaenea. Lakini hapana kutafuta Bulaya kupitia munjia mwingine, lakini tuungane kwa mafikiri na kiakili, na njoo tutaweza kushikana kwa mkono kwa mkono, tutaweza kutembea mzuri.
Bo, asante, mimi nashukuru, mimi nasalimu kiongozi wetu Martin Chaimani Rwasi tu kwenye iko kote, akasikia sauti ajue ni watoto wake ba Mukondo. Na babura batatusikia
sana na bora kusikia na saa hii.
Oh, tunashukuru sana. Mimi nasalimu, tuko na mkiana alikuwa tunamwita Lukaku Mesa Erike Junior Lukaku, kama tasikia sauti hii ba Mukondo wanamsalimu.
Ndio. Tena papa naye.
Sawa.
Okay, tunashukuru wafanyakazi wa hapa Uganda wa radio, television. Mungu awabariki sana kwa kuya tuhudhuria kutushiriki mkutano, na Mungu awabariki. Okay, nasalimia bibi yangu akiwa na watoto pale Ulaya Amerika. Wanamuita Chimba Beatrice. Nasalimia Tumaini Bienfait. Nasalimia Esther. Esther nasalimia na Furaha Nyanzira na Esther, namsalimia sana kabisa. Mungu awabariki na watoto wengine wote ambao wanaishi hapo. Lakini mimi nasalimia bibi yangu, mke yangu ambaye nabakia naye kwa Chaka, wanamuita Esperance Wimana, namsalimia vile vile na watoto wangu wote Jafete wote. Nasalimia Chaimani wangu kwanza ambaye wanamuita Chimanyi Nizanye, namsalimia Dezone wa hapa Mkondo hii, namsalimia na Kamanda Defense Chance na mama Dezone Adija, mimi nawasalimia sana, Mungu awabariki.
Yeah. Ndio kamera zetu zingaliki nazunguka na leo ilitufurahisha City Cobra TV tutembelee Mukondo A.
Salamu zangu ya kwanza nizipatia mzazi yangu mwenye iko USA.
Yeah.
Yeah. Wanamuita Muheto. Iko pale. Na petit frère iko Amerika sasa. Na petit États-Unis. Na mwingine iko Obedi, ila iko Amerika tu, just state yake sijui alihama.
Wote ni Amerika.
Yeah.
Na yeye alikuwa boda boda.
Oh, ni mtoto yangu ya kwa shwere mkubwa sana miaka bananga. Yeah. Nasalimia na afya na ndugu yangu wote wiko pale. Nashukuru sana.
Ndio.
Okay, tuzidi kuonana.
Tutazidi kabisa kabisa. Papa naona salimia.
Nasalimia rafiki yangu ndio. Salimia pia vile Mvunyi, watu wa rafiki yangu vile wa Facebook ya Bakola. Sawa.
Yeah.
Salimia Maombe Grace aiko Buraya na watoto yake Sifa Damuru Iranzi na watoto wengine. Sawa, asante. Mkasikia sauti hii kuna bengine wengine wenye balitoka Mkondo, wanajua Mkondo. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Amen.
Merci. Masalamu ziwafikie watoto ya mama nyie wote benye salamu zilitolewa kwenu, na tukingaliki pamoja na mkadri ya kuonesha maisha ya hapa kwetu Chaka tu, na leo tuko Mukondo A. Sur place hapa niko déjà Mukondo. Ukiendelea hivi unaenda kwa hospitali, unaendelea mu center. Nyuma yangu hivi huku kwenye niko na shota kidole ni kwetu tulitokea ni sosi. Na hapa hivi unaendelea njo kwetu tutapita leo. Na hapa hivi kwa naangalia nyumba ni ya kwa Chaiman Kabakuli. Alors batoto ya mama, leo tutatwala hii mkono ya huku. Leo tutatwala hii mkono ya huku, leo tutatwala mkono ya huku juu, huku ndio kuko visodo. Tushakaonesha déjà mkondo ya huku ku center kisu ni kwa mzuri, lakini tunataka tuingie kule ndani ndani ya ndani kuwaonesha mkondo na benye binakwaka mkondo leo na City Cobra TV. Alors Tony le Pro, tembeza kamera, tupitie ngambo ya huku.
Tuko déjà ndani, niko nawaambia kama leo tuko mu Mukondo A na tutatembea kule ndani, hapana kule kwenye mnazoea kuonesha maisha na kuonesha gisi watu wanaishi hapa kwetu Kyaka 2 Refugee Settlement. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Ntakirutimana Claudine.
Mama Claudine, hawa ni watoto yako?
Ndio.
Tosha kwa mtoto mwenye anata meza kikoroto. Anata meza pesa. Jambo tena mama Claudine.
Jambo sana.
Ya, sie ni City Cobra TV. Tunatumika kwa mtandao na leo ilitupendeza tutembelee hapa kwetu Mukondo na kuonesha watu ya dunia mzima gisi maisha ya refugee iliko na kuonesha watu wenye washakapita hapa na baba pitaka hapa eneo yetu sisi refugees. Ndio maana sheo leo tulikutembelea. Alors tulikuwa napenda tu nikuulize tu maswali kidogo kidogo, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Ya, nilikuwa natauliza kesho ya kwanza, unaishi hapa Mukondo tokea tarehe ngapi ama unaishi hapa miaka ngapi?
Mie niko mgeni huku. Mi naishi tangu miezi 5.
Miezi 5. Na ulitokea wapi?
Kongo.
Kongo maana uko refugee kuanzia kwa mpya.
Niko refugee wa mupya.
Na Kongo ulikuwa naishi fasi gani?
Jomba.
Kwa Jomba. Jomba ni mu Nord Kivu, mu Sud Kivu?
Nord Kivu.
Jomba, ya. Sasa na hizi siku zenye unafanya hapa Mukondo, maisha ya hapa unaiona unaishi aje hapa?
Bo, niko naona maisha ya huku ginzi biko ni bien juu Kongo ni mateso, lakini huku chenye niko naona, nilikuwa Kongo na tuko nateseka, huku tunaikala vizuri, hakuna mambo ya kuacha tunakimbia. Make Kongo tulikuwa nakimbia kila siku juu ya vita. Juu ile miezi 5 yenye minamaliza huku mina make siyaona kunani kulisasu au bomu, njo maana minasema huku tu pako bien.
Tuko toujours mu Mukondo mwa ile ile cadre ya kubaonesha vie actuelle, vie maisha yenye batoto ya Mukondo A banaishi. Niliwaambia leo sitatembelea mu center parce que tukitembea mu center tutaona maboutique, tutaona mabitu na vitu, lakini tukitembelea ndani tutaangalia vitu venye vengine viko nafichika na venye vengine habajue. So nilikuwa napenda nikaribishe ndugu yangu hapa atuelezee, atufasirie kidogo kupitia jinsi banaishi hapa Mukondo. Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina banakuita?
Shauri Emmanuel.
Shauri Emmanuel. Ya, lakini mimi ndabakiana na jina Emmanuel. Grand Emmanuel, hapo unaikala hapa tangia miaka ngapi ama siku ngapi?
Miaka 4.
Miaka 4. Gisi unaikala hapa miaka 4, maana cela veut dire que ushagawia hapa.
Ndio.
Nitauliza about hii tapu na hii projecteur. Balizitia na huko hapa tu?
Ndio.
Ni kikundi gani ama nini ndio ilikia ikatia hii vyote hapa?
Oxfam.
Oxfam. Na vyote vinatumika mzuri, hii panneau kama projecteur Robinet kwa sasa sitasema kama inatumika mzuri juu pia kwa tuonia réalité. Hivi vyote vingine inatumika sawa?
Ndio, vinatumika sawa.
Vinasaidia community.
Sawa.
Iko tu hapa ama iko fasi yote? Juu niko na depuis nilianza ona njo ya kwanza mimi naona.
Haiko fasi yote, mais ni vya mingi juu just mais haiko fasi yote.
Jana sasa walitiaka tu hii hapa.
Haiko hapa tu, kuko nafasi nyingine, mais haiko fasi yote mwichaka.
Sasa na juu ya nini hii mai iko hivi na bananjo wanashimamia na jambo tena. Ya mbele ujiprésenter, acha mimi nijitambulishe. Mie bananiita Fox na niko MC ama journalist kukupitia City Cobra TV. Na leo ilipendeza City Cobra TV tutembelee hapa Mukondo kuona gisu maisha ya sisi wa refugee tunaishi hapa Kyaka 2 Refugee Settlement. Na leo tulitembelea hapa na tunaona vitu viwili, tunaona hii projecteur na mai. Sasa mai tunaona tatizo iko hapa. Sasa sijui kama mnaishi hivi bila mai tokea 2 semaines gisu kaka alisema.
Sasa huyu mtoto yeye anakuwa kushule, lakini hii maji inafanya miezi 2.
Inafanya njo miezi 2.
Haiko hivi.
Haiko wiki 2.
Ni miezi 2.
Sasa na musha peleka malalamiko ama mushaita wa viongozi vimalikia kati. Juu naona pale Oxfam, UNHCR musha waonesha. Juu ndio alileta hivi.
Oxfam ilisha toka.
Kwake tena. Sasa yenye iko natumika saa hii.
Leo hii kama ni Croix Rouge sijui, njo mimi nasikia. Lakini tulishaita na chairman akafika hapa kuhusu hii maji. Hakuna solution yenye tulipataka.
Hakuna solution mpaka hivi.
Sasa sawa comité ya maji tulipita ku wakimbizi wenzetu kupana kidogo kidogo kusema watengeneze hii maji.
Ndio.
Sasa mwenye anatengeneza, anahusika na kutengeneza hii maji, yeye anatudharau, donc hakuyake na soda yenyewe tulimpatiaka Alishaikula.
Ashaka ikula. Maana ile ni unyanyaso.
Okay.
Na hii about hii inatumika mzuri?
Hii inatumika mzuri,
haina shida. Sasa mzee, wewe unashauria nini? Unashauria ni gisu ule anakatala tumikia na wenzako basha tiatia ile mapesa zao. Watu wana kama mnabakula pesa zao na mai iko tu hivi.
Mbo, mie kushauria ni juu hao wakubwa wewe wanahusika na maji sisi hatuwajui. Lakini ingekuwa tunawajua ni kama tushawafikia kwa ofisi zao. Sasa si hatuwajui.
Sasa nitauliza ingine juu kwa tulianzia Mukondo, leo tuko Mukondo. Tulitembea kule chini, tuliona kundi ya watu. Balikuwa na problème ya barabara. Abo peke wakashitengenezea barabara ni ba Mukondo. Ba boda. Sasa na nyie wenye mko na mai, shida yenu ya mai, mnangoya tena bakubwa ama nyie hamwezi tafuta na nyie peke solution entre nyie kisha kucanaliser hii mai muitengeneze?
Mbo, ile tunaweza pima, lakini tulishaikalia wa kutengeneza njo mwenyewe anatudharau ku.
Maana ingelikuwa ni wote mnajua tengeneza kama mshaitengeneza.
Okay.
Ndio tatizo ile. Mama, nitauliza jambo kwanza tena.
Jambo sana.
Kwa majina mnakuita nani mamangu?
Jina yangu Furaha Uwimana.
Mama Furaha, nilikuwa nataka uliza kuhusu hizi danger zenye ziko hapa, naona mai inatoboka pale na kuko shimo ya kabambi. Sasa batoto kwa muone kama pale kuko danger na mnafanya kazi ya kuprotéger watoto wasiangukie mule juu isilete shida.
Hii shimo ni ya mrefu yenye iko kui mai kabisa inatuletea shida. Juu kuko siku mwa mtoto alitumbukiaka mule kabisa, akakufia mule, na saa hii tunamaliza miezi 3 na hatupate mtu wa kutengeneza hii maji.
Maana mtoto ashakufia mwele mai.
Na si hatupate ginzi ya kwenda chuma mboga juu ya kuchunga hapa, kusema tuone kama mtoto hatuwezi asipate ajali tena.
Sasa na hii tala inawasaidiaka?
Ndiyo, tala inatusaidiaka. Hayo inawaka bien. Hayo inatusaidiaka kabisa, iko natumika mzuri.
Na shida ni ile mai.
Shida ni mai tu peke yake.
Sawa, tunasikia. Ya, tuko tu Pale pale Mukondo A. Na hapa kwenye niko mu quartier banaita Kitara Kirama. Ni quartier ya hapa Mukondo A. Sikupenda niwapitishe mu center parce que hamngepasha jua hivi vyote. Hapa niko Kirama. Nyewe wenye mko nanifuata, nyewe wenye mulitaka mujue Mukondo, hapa niko mu quartier ya Kirama avec Tony le Pro ku kamera, tuko nawapatia image ya nyewe wenye mtaka Mukondo. À la prochaine ndaenda Byabakora, à la prochaine ndaenda wapi na wapi, à vos demandes. Hii quartier selon histoire Kirama njo enye ilianzisha Mukondo A. Kama Mukondo iko ni juu hii quartier Kirama iko. Référence Tony le Pro onesha hapo muti. Selon les on-dit, selon masemi kulikuwaka hapa tala. Mais mvula mupepeo ikadelete bore ikaanguka. Mais quartier enye ilianza mu maquartier yote ya Mukondo A ni hii banaita Kirama. Ukishuka hivi unaenda Kaborogota, ukipanda hivi unaenda Mukondo B. Donc cela veut dire que hii quartier njo iko centre ya Mukondo A, Kirama njo ile muti référence quartier ya kwanza. Jambo mamangu, habari masiku, wewe iko bien? Unachoka? Pia waka chance mère yangu. Mkade ni sawa, lakini mère yangu, hii quartier ndio wanaita nini?
Mukondo A.
Mukondo A. Unajua kuhusu hii Kirama? Wewe hauko mwi quartier?
Ndiyo.
Hauko, uko napita hako tu. Mimi nakujaribia.
Niko amo.
Uko amo? Unaweza tuambia ka habari kuhusu hii quartier? Unamaliza wakati gapi mwa hii quartier?
Ninafunga amo mwezi moya.
Uko mgeni mwezi moya. Niko natafuta njo wale basokulu.
Basokulu.
Bale benye wanajua historia ya hii quartier. Haiko vile mamangu. Kwa sawa, kwa bon, kwa ile uende tu bien mère yangu. Kachance kasi ka mwisho ka kutembeza. Njoo hii. Kamwisho ka kwenda. Ya stade de mer. Niko natembeza, niko nataka uliza mère kuhusu quartier, mais mère ni wa mupya, iko tu na mwezi moya. Acha niulize ba vieux. Juu ba vieux wanawekaka vitu sana. Ba vieux wanakuwa na kichwa ya tembo. Tembo hata après 20 ans kama ulitesia ulifanyaka vibaya inakumbukaka tu. Na njoo ba papa wanakuwa na kichwa ya kuweka sana. Heshima zenu wazee. Habari ya masiku tena. Ya sie ni City Cobra TV. Na leo ilitupendeza tutembelee Mukondo A kuonesha benye haviendeke na benye vinaendeka hapa juu ya kutafuta maendeleo sisi kwa sisi. Juu kwa mfano leo Bulaya inaweza enda, haiwezi kuwa tena, Mpokero inaweza isha. Sasa sisi kwa sisi tunaweza fanya nini juu ya kuweza kuishi? Alors niko hapa kwa hii quartier ya Mukondo A, sijui kama kwa mnaweza nipatia mbele tuende kwa masolo ya ndani, historia ya ndani, atupatie kwa ka story kuhusu hii quartier.
Asante sana.
Unajitambulisha jina.
Asante sana kwa majina, mimi ni Barenga Sebuharara. Asante kwa kufika hapa kwa hii Mukondo A yetu, quartier Kitala. Asante. Hapa ku Kivumu iko ofisi ya rescue. Sasa asante kwa kuwa mmekuja kutuangalia, lakini tunachohitajika hapa, maji yetu ni machafu, hatuna maji. Kingine hatuna kingine kitala. Maendeleo hapo inazofika, kila mtu anapata kapesa juu ya kuona tuko fasi ya mubaya, anahama. Ila tunaomba batupatie usaidizi, maji, kitala kingine, tafadhali tuendelee na maisha, tuone kama itaendelea namna gani. Hapa Mukondo niko mchimba WC.
Merci. Jambo papa. Kwa majina wanakuita nani?
Amani ya Mulemi.
Ya, ningekusikia na wewe kidogo kuhusu hii quartier ya Mukondo. Na mimi nasikia papa anasema juu ya matala na juu ya ukosefu wa maji. Sasa selon wewe naweza kuuliza bakitie ile tala inaweza saidia nini na nini zote tunaweza bakubwa wanaweza fanya juu ya kuleta maendeleo hapa, ama na wewe peke unawaza nini njo bana vijana ama bazee ama batoto biko na nguvu banaweza fanya juu Mukondo wetu A iendelee mbele?
Asante sana. Nashukuru kuona wandugu wetu wametutembelea. Lakini lengo moja kwa Mukondo hii, hatuna usalama kwanza. Hatuna maisha mazuri kwa ajili viongozi yetu hawatushughulikie kwa ajili walizungumza kama watatupatia nani, Soko hatupati. Wametuambia kama tunapasha pata mai, mai hatupati. Ile yote inatuzorotesha na kuhama. Ndio maana tuko napenda sisi sote tutaisha kwa Mukondo hii. Asante sana.
Mzee, na wao unataka kuongeza pale?
Oh, jina yangu naitwa Sherife Katebuke. Mie nafurahi sana kuangalia mnafika hapa kutuletea maendeleo. Lakini chengine tunatafuta kusema hapa si mwingine yetu inaendelea kubomoka sana. Watu wanaisha biko najiendea matauni, wanaacha mwingine ya zamani yenye ilianzaka. Hasa mpaka sasa hivi tuko tunaangalia watu tu wanaishi. Lakini tulikuwa tunataka watupatie ingine kasoko gisi ilikuwa hapa tangu zamani, waongeze wairudishe hapa, walete kitala kuchangazia watu watumike kama kawaida business zao. Ile ndio tunafurahi sana, sina mingi sana hapa kuongea.
Batoto ya mama, kani peke mulisikia hapa kwetu Mukondo tuko ba réfugiés, lakini tunaanza tena kimbia. Tulikia tafuta refuge tena tutakimbia ai. Kuko problème ya dépopulation. Population inaanza jivider ku milieu, banakwambia hapa ndio Mukondo kunilianzia kama watoto wanaanza kimbia tena makao yao juu hakuna tala. Soko kulikuwa hapa wakaikimbiza nayo. Kulikuwa tala wakaikimbiza. Sasa wataishi aye? Nyewe mko nasikia, mutege masikio na msitege tu masikio, mutege na roho na mutege na mifuko ya kusaidia watoto ya Mukondo. Ningaliki natembeza kamera yangu toujours avec papa. Ningependa tu papa atupatie njo lisolo, atupatie historia ya hapa kwetu Mukondo A. Babangu jambo. Utajitambulisha tu kisha unatufasiria na unatuongelesha kuhusu hii quartier yetu juu nilisikia wanasema hii ndio quartier yenye ilianzaka. Sijui sasa kama ni kweli. Yeah.
Nadhani ya barisha kuelezea yeyo majina. Jina yangu ni Tadeo Bizimana.
Ndio.
Ni kusema byenye bandugu zangu balikuelezea ni ile tu. Shida sisi hapa jinsi balikuelezea, wakaaji wenye wanapata kitu wanatoka wanaenda mu mazone yengine. Lakini shida tunayo balisha kuelezea, kitara hakuna, maji nayo ni kidogo, na kasoko kilikuwa hapa kukitara, lakini kasoko hatuna. Kama mtu anataka emea ni kukamata transport, unaenda Kaborogota, unaenda Mukondo B Sweswe, ukitafuta airtime ni kujidéplacer kwenda mazone yengine kupata sabuni, kila kitu chochote chenye chiko na mafaa hatuna. Ni kusema antuka hapa tuko na ukosefu ya mingi sana, na bumashamba bwenye tulikuwa nabo ba réfugiés balikuya bengine bakabubapatia, hatuna na cha kukula hatuna. Asante sana.
Papa, unaweza salimia watu wawili watatu wenye walikuwa wanatufuata sai kupitia makamera?
Pardon?
Salimie tu wenye walikuwa wanatufuata sai. Mfano, mimi nasalimia mamangu kwenye iko Goma, mamangu mimi nakupenda sana. Nasalimia familia yangu, nasalimia chérie yangu mwenye bientôt nataniletea bébé. I love you, I love my babies, mtumbo yako. Mungu awabariki sana. Vile vitu mimi napenda na off.
Asante sana, niko nasalimia bakongole bote benye biko bananisikia. Mimi nasalimia ba réfugiés bote benye bananisikia. Asante sana.
Ya. Ba réfugiés bote na batoto mnasikia papa, salamu zake ziwafikie. Acha nirudie tena kwa ndugu yangu. Papa, niko na vene, wewe ndio uliniambia uko na lisolo ya hapo, utaniambia hivi. Chakwa nikie kwa ba vieux. Ba vieux nabo walisahau salimiana. Papa, usaidie tusalimie watu wenye biko wanatufuata sasa. Unaweza kuwa na ndugu, unaweza kuwa na rafiki Bulaya, fasi yote, msalimie tu.
Natangulia nasema asante. Nasalimia watu wote ambao wangali huko kwa kijiji cha Kongo, nasalimia wa refugee wote ambao tulipata neema ya kukuja kwenye kampu. Nasema pongera, hata njaa inatupiga, lakini nawasalimu mu jina la Yesu Kristo.
Na wote wakasema amen. Papa, na wewe.
Nasalimia ndugu yangu mwoko Kongo, nikizani yeye anajua kama mahali tupo hapo kwa kambi. Asante sana.
Ndio, papa naye anaweza salimia.
Nami nasalimia babangu mdogo iko Kongo. Salimia babangu mzazi mwenye iko Chankware Hoima. Nikizani nao ananifuata saa hii, basi Mungu ashukuriwe sana.
Ya, na mimi nasalimia huyu bébé ni wa Bogar, mimi nasalimia huyu dada, mimi nasalimia huyu, mimi nasalimia huyu. Merci. Mama, na nyinyi mtasalimia, kwa hiyo mtasalimia.
Kusalimia ni bure. Hii hapa ni service atupana atulipishana kusalimia mtu. Utasalimia nani mama bebe?
Ndasalimia mtu wa kwetu.
Salimia yetu. Bari kufoto.
Nina watu wa kwetu Mulimbi, niko mama Sheria. Ninasalimia watu wa kwetu, habari zenu, niko mama Sheria. Na mimi niko hapa Chaka Mkondo A. Na mama yangu, mama nani, mama Danieli, niko namsalimia. Na baba na nani na nani na baba nani na mama Danieli niko namsalimia. Niko nasalimia na Barushwa, niko nasalimia na baba Nitanga. Niko hapa Chaka Mkondo A.
Wow. Ndio.
Ninarudi kusalimia Bakongomani, nasalimia mama Inosa pale Goma, nasalimia
Mama Inosa Balume.
Nasalimia mama Inosa pale Goma, nasalimia John Doctor, nasalimia Safari Shirakera Doctor, ko nasalimia Kennedy pale, nasalimia Sambuka, niko nasalimia bale bote benye biko pale Goma, saba Berki, niko nasalimia Sadiki, niko nasalimia Moise. Mungu awabariki, lakini siye tunaishi tu hapa Muchaka, mutuombee wakati ikiwezekana tutaonana. Asante sana.
Ndio. Merci papa. Mama na utasalimia? Salimia na salimia. Salimia.
Na mimi nasalimia mamangu mama Mwamini. Na mimi nasalimia na Mwamini wote, nasalimia na Bopanda na bo Jacqueline. Make nasalimia bakwetu wote Rugari wote wasikie. Na mimi ni maombi na wasalimia wote wasikie.
Yo, mama na utasalimia. Mama na utasalimia. Yo. Ona service salimia nation. Utasalimia nani mamangu? Hakuna mtu utasalimia. Gara utasalimia mtu.
Salimia. Mimi nasalimia shanga taka ni mgonjwa yuko Kisharo. Nasalimia papa kwa Ishasha. Nasalimia mama. Njoo ule pale. Nataka kama iko hapa nimsalimie.
Na mimi natasalimia.
Nasalimia wakubwa wangu wote, wote kwa viko.
Ndio.
Sesabi yake kwa wako. Kuko wa nje wa Kongo sesabie bakakangu wote na wa kwanza ule pale kakangu mkubwa. Habari ziko namfikia.
Yeah. Merci mama, ulisema na utasalimia? Salimia salimia. Na uko naona kwa kamera.
Na niko naona
Uko naona kule.
Na mimi nasalimia Desile. Nasalimia niko msikaki ya Padiri Karengera.
Padiri? Ah, kwa mtu padiri.
Wa Padiri Karengera.
Kweli. Merci.
Ninasalimia Desire na Anje, ninasalimia Baraka, ninasalimia Mama Esua, ninasalimia Karikawae, wote nabasalimia.
Basi.
Basi.
Aongeze kwa sababu mmoja. Ya ile na kamata mama salimia.
Na mimi nasalimia tati yangu.
Yo.
Nasalimia mamangu mkubwa pale Rutshuru.
Kweli. Na mimi kwa Rutshuru pale kiwanja.
Mama Bya Mungu. Nasalimia na Bya Mungu na mdogo wake. Nasalimia na Inosa na wadogo wake wote.
Yo.
Wale.
Basi. Ai, unanipatia machozi. Watoto wa Rutshuru, salamu ziwafikie dada wetu huyu wa Rutshuru, na mimi kwa kiwanja. Lakini sio tuko Wakongomani, hata kama tulishikutana Uganda juu ya kukimbia pa pa pa. Haiko vile. Tungaliki naendelesha. Watoto na mimi nawasalimia, haiko vile. Babizu. Na wewe tunatasalimia. Hey, salimia na dada.
Bwana, na mimi nasalimia bwanangu njole pale.
Ona.
Ule pale. Salimu zikufikie.
Ona. Bwanake wanakusalimia. Zikufikie. Freshi. Tonele bro, tembeza kamera. Niliwaambia ningetembea musenta ili yote mungevipata. Acha nitembee mu quartier juu mu quartier ndio mnakuwaka bisodo.
Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Wananiita Martin Tibanyendera.
Sheni City Cobra TV tunaona kazi yuko nafanya hapa. Nataka tu nikuulize hii kazi ulianza takia tangu gani na uko refugee mpakia tokea miaka ngapi?
Hii naianza ni mwezi moja naanza.
Lakini uko refugee
Niko refugee hapa.
Kutokea mwaka gani?
Namaliza huko miaka 5.
Miaka 5.
Miaka 5.
Unatokea Kongo fasi gani?
Natokea Kongo Rutshuru Kiringa.
Yo. Naona ikala tu hapa Mkondo.
Na ikala Bwiriza.
Ah, huko Abwiriza, huko tu mu business.
Yes, Mu business yangu.
Yo, Ni kweli. Sasa wewe ningekuuliza, ilitosha ikinga wapi juu anze kwa business juu?
Hii kinga nilitumikia.
Ulitumikia. Sasa wanasema hapa Chaka hakuna maisha, watu wanateseka. Sasa ulitumika aje upate kinga na uanze business yako?
Hii kinga tu ni kudébrouiller kwenda mubataka, tunatumikisha tu, ni kutumikisha tu akili.
Ndio. Na unaweza shauria nini watoto ya Chaka?
Ni kutumika, manake Chaka ni kutumika.
Chaka ni kutumika.
Yes.
Kama hakuna kazi wewe tumika tu.
Ni kutumika tu.
Ndio, salimia basi watu wengi wanatufuata sasa.
Nasalimia kwanza batu ba Rutshuru Kiringa. Nasalimia bote benye bananijua kwa jina la Martin Tibanyendera.
Wawa.
Nasalimia na batu ba Buhoga. Kundagijimana, Gervais, Fidele, bale bote familia Ntibanyendera Tahonkanzi.
Yeah.
Bote nabasalimia.
Yo, tunashukuru.
Asante.
Ya Mungu abariki na kuzidishie tena.
Okay.
Ndio. Mama ulisema utasalimia. Salimia mama.
Na mimi nasalimia.
Angalia kwanza.
Na mimi nasalimia Kato Furaha. Nasalimia Denise Bunyamvu. Mukeshimana Chizanye iko Chaka, iko Uganda. Nasalimia na bwana wangu Jean Baptista Bingoma.
Bingoma. Baba watoto.
Nisalimie kadogo.
Baba watoto. Ai.
Ninasalimia Kamu wa Murimbi, niko shangazi yake, niko hapa Chaka Mukondo Uganda. Ninakusalimia sana huko wa Mulimbi, mama Sheria, niko nakusalimia.
Na mimi nasalimia Baba Jean de Dieu.
Wow.
Namsalimia sana, akuwe na amani ya Kristo.
Amen.
Na mimi ninaishi Chaka. Ninaishi Pendeza, musika wa padri pale Ngerenge Kalengela.
Merci, mko na jione. We tembea mu quartier uone quartierologie. Mkutembea muna mambo na mimi nakutana na vieux, bananiambia vieux ndio najua lisolo ya hii quartier. Alors nataka nipatie vieux quelques minutes, quelques secondes atuexpliquer kuhusu hii quartier ya Matala. Jambo vieux.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita?
Wananiita Jean Paul Kayagwe.
Papa Jean Paul, nipenda utu expliquer kuhusu hii quartier, uko hapa depuis miaka gani na hii quartier ilianza aye na inajidévelopper aye na unapata mashida gani na maraha gani?
Raha yenyewe nilikutaka hapa mwa hii quartier ya Mukondo A. Mimi nafurahi sana hata mimi naona kama unafika. Wakati nilikuyaka mu miaka yenyewe ninamaliza hapa.
Miaka ngapi?
Miaka 10 nilifunga hapa. Lakini bazazi nilikutaka hapa walinipokeaka mzuri. Na mwisho bakafanya nini? Bakaenda Amerika. Bamoya bamoya banakuyaka kutuona tu.
Wanatumana kusema.
Kidogo kidogo. Na ginzi make balitupokeaka na sisi tulikalaka na sisi tukapokea wengine. Lakini wenyewe nilionaka wenyewe tulibatuachaka hapa faleni basalimie.
Ndio, mbele wasalimie kwanza. Pitie kwa kalisolo kidogo tu kuhusu hii quartier. Wewe unafaa hapa miaka 10, unapasha jua kalisolo ya hii quartier.
Oh, lisolo ya hapa sasa. Nikakwambia malisolo za mingi za hapa siwezi ziweza.
Hauzi.
Siwezi ziweza.
Yo.
Ile ni kweli.
Piga tu lisolo yenye wewe unajua. Kadimi tu mudem
Mu seconde moya.
Seconde.
Lisolo yenyewe nilionaka hapa ni raha yenyewe tulikutana hapa. Hapa kulikuwa manyumba za mzuri na banajenga mzuri tena biko na raha ya bien, banafuga, banafanya nini, kila kitu chote, miziki ilikuwa ya mzuri.
Kweli.
Hakuna kitu chenye kilikuwa kuna keseraga hapa. Na ndio maana sasa na si hapa tuliendelea tu kuvumilia, tukomwe tafadhali tupate uvumilivu na sie. Na ndio maana sasa wakati hata baliendaka na sisi tungali.
Sasa kwa hii wakati na ile wakati ya zamani kwa mabadiliko.
Mabadiliko yenyewe niko naona hapa, hatuna amani.
Hamuna amani.
Junjala.
Ndio.
Hatupate mai.
Nilisikia wanasema hamuna soko, hamuna tara, hamuna mai.
Hatuna soko, matara zilikuwaka tena leo hii tara hakuna.
Semea kwa micro.
Sasa sio kama Sie tunaweza pata maendeleo namna gani?
Sasa mtu makitalewa mwa quartier anauzia pombe wapi?
Kwenye anauziaka pombe ni hapa tuko na iduka tu, ni moya.
Moya tu.
Ni moya tu.
Mu quartier mzima.
Mu quartier mzima.
Sasa mwa quartier unaweza sabia mnaweza kwa nyumba ngapi?
Mwa quartier? Mko karibu hata saa kombie ziko ndani.
Sasa kisha boutique ni moya.
Boutique ni moya.
Sasa mna miaka hii.
Guemea ni kwenda msoko za mbalimbali, kwenda mako na kamata voyage.
Ariko maana yanje.
Basi njo maisha yenyewe tuko nayo vile. Ni
sawa, haina shida. Sasa usalimie wale walikuwa tufuata sai.
Wa kwanza mwenyewe mimi nasalimia ni muzazi mwenye kwa Kahongo, ye Kahongo Tike. Pale mimi nampatia nduka, Mungu ambariki sana. Na wengine na Kambale, naye alikuwaka hapa, naye alishaenda.
Wapi?
Alikuwaka tu tuko pamoja naye Maimu Mukondo A.
Akaenda wapi?
Akaenda Amerika. Bote mimi nabasalimia. Iko na batoto yake bote bote jinsi biko tu Amerika, bote mimi nawasalimia sana. Na Mungu awabariki kuendelea tu, wavumilie tu jinsi na sisi tushavumilia tu kuchaka.
Anawasalimia sana na papa, ujipe moyo tu. Siku moja wote Mukondo tutajikutanaka Mukondo na kwa Amerika juu she wote.
Ile ni kweli.
Hakuna réfugié.
Yes.
Akoso daenjo.
Ile ni kweli.
Mais l'espoir fait vivre. Haiko vile. Tunashukuru tena kwa kutupokea na kutupatia wakati ya kuzungumza na nyie. Mungu na nyie abazidishie na awape haja ya moyo wenu.
Okay, na nyie mnafanya vizuri kukuya kutuona na tunaongea na nyinyi.
Asante.
Yes.
Yeah. Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, leo tulikuwa Mukondo A. Pale kwa tulianzia njo mwanzo na hapa kwenye unaniona sai kwenye mimi nashimama njo mwisho. Alors nyie peke mulifata historia na mulifata comment batoto bana vivre, comment batu banateseka, comment batu biko banafanya Mukondo A. Alors tutazidi kuwaonesha vie actuelle ya hapa Kyaka. Hapa niko déjà kuna Ikondo kama mnaona nyie watoto wa mama benye mshakapitia hapa Mukondo. Kama ushakafika hapo unaweza savoir kwenye ina Ikondo inakuwaka nje wanaitaka limite. Donc barrière Congo Rwanda. Mukondo A, Mukondo B. Njo hapa na njo kwenye tulimalizia kipindi yetu ya leo. Kwa wewe mwenye unatufuataka, alors kama ulipenda hii kipindi, comment na ushare, mwenzako naye asubscribe na atie pale kwa notification, akuwe anatupata kila siku. Na sitakosa kuwashukuru na kuambia na kuwapongeza sana watoto ya mama nyinyi mnatufuataka. Shukurani zangu zikufikie wewe mwenye unatiaka kila siku mega, unakuwa kila siku ku wifi usha kufuata vipindi vyetu vya Cheka na City Cobra. Big up zangu ziwafikie nyie bote na zifikie big boss, boss yake na boss yangu kwenye huko Marekani, Sharifu. Sisi kwa sisi na nisie njo City Cobra TV. Salamu zangu tena na big up zangu zifikie director wangu hapa kwenye tuko Kyaka tu, Jah bless strong the strong. Na big up zangu tena zifikie mwenye mimi nakuwaka naye toujours kila siku kwa kamera, anatupatiaka image ya bien, banamuita Tony le Pro, na anafanyaka image zenye ziko très professionnel. Na mimi nasalimia watoto wote ya mama benye banatupendaka na benye banatufanyaka nini, banatuchukiaka, lakini banakuwaka toujours pale biko natufuata. Na hii ni City Cobra TV, tunasema tena sisi kwa sisi, na tutawapatia tena vitu vya bien entre nous, njo sisi kwa sisi mu français, na tunasema peace.